Vita kati ya wasanii na comedians huenda ikaanza hivi karibuni. Hii ni kutokana na video ambayo Jua Cali ameachia sasa hivi, video ambayo naenda kukuchezea. Kabla ya kukuchezea hiyo video, naomba nikukumbushe hii ilipoanza. Eric Omondi juzi alifanya interview na Jalango na wakawa wanazungumza mambo mengi sana, na baadhi ya mambo ambayo walizungumza ni kuhusiana na entertainment industry. Eric Omondi akidai kwamba wasanii wamelala na wanafaa kuamka. Lakini zaidi ya hapo, Eric Omondi ameshare video katika mtandao wake wa Instagram na kuandika caption ndefu sana akidai kwamba entertainment industry imekufa na yeye tu ndiye mtu ambaye anayejituma kuhakikisha kwamba entertainment iko sawa. Anadai kwamba wasanii wamelala, Jua Cali amelala, wasanii wote wamelala akina Willy Paul, Bahati tu ndiye ambaye at least anajaribu kujituma. Na sasa baada ya Eric Omondi kuandika huu ujumbe mrefu sana, nimekueleza tu kwa ufupi kwa sababu ni ujumbe mrefu. Jua Cali akashare video fulani kupitia mtandao wake wa Instagram na haya ndiyo yalikuwa mazungumzo yake.
Watu wangu, watu wangu, mnajua ni aje Jua Cali hapa. Yeah, manze, unajua usually mimi sinaga noma, sitoagi noma nini. Lakini yani raundi yani nimefeel lazima nibonge manze, kwa sababu yani hatuwezi, yani lazima kuwe na some form of heshima manze. Yani unajua music industry yetu imetoka mbali, music industry yetu imeenda mbali. Usually tuko na ups and downs, ni kawaida. Vitu zimechange saa hii, vile internet ilicome, level of competition ilichange, kwa sababu sasa tuna compete na the whole world. Yani hiyo ni kitu tuna understand. So yani hatuwezi anza kubashiana, kuwekana chini, especially nikisikia msee yuko kwa industry tofauti, comedian anabash wasanii. Waja pia sisi, mimi yani jo, mimi ni fan wa stand up comedy sana. So kama ni story ya comedy, macomedians wetu, kama huwezi simama kwa stage for 1 hour uchekeshe wasee, wewe si comedian mtu wangu. Kama huwezi simama for 1.5 hours, kama huwezi fanya ma special zako, wewe si comedian. Hizi comedy tunaona ni drama, hizi si comedy, hizi ni drama. Kama pia sisi basi pia mimi kama musician niongee basi juu hiyo industry. Kwa sababu jo hatuwezi kwa jo tuna bash. Wewe maintain kwa lane yako, wewe kama ni comedian kaa kwa lane yako. Tuko kwa sahi, tuko kwa global village. Wasanii wa nje wanaweza kaa mkuja hapa kuperform vile wanataka, lakini haimaanishi industry yetu iko mbaya. Wasanii wanafanya job fiti, wasanii wengi wako sawa, wasanii wanapiga mashow. So yani jo, macomedian stay kwa lane yenu. Si wasanii hatujai bonga juu yenu, lakini tukiomba tufungue mdomo tutasema pia manoma zenu. Hii ni drama, si comedy. Kaa 1.5 hours, piga special yako na uchekeshe watu for 1.5 hours. Ndo tujue ni comedian. Si upiga show 2 hours straight, watu wanarukaruka 2 hours straight. So kila mtu ametienjoy kwa lane yake, au sio?